Mahusiano ya Mama Dangote pamoja na Zuchu kwa hivi sasa ni mahusiano ambayo kiukweli ni mahusiano fulani hivi ambayo ni ya kinyamwezi sana, ni mahusiano fulani hivi ambayo ni mazuri zuri sana kila kukicha, ni mahusiano ambayo kiukweli watu wengi wamepigilia mstari kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Kwa sasa hivi ni mahusiano ambayo sio siri tena, watu hawa wako pamoja. Bwana, kikubwa ambacho hii leo nimekuandalia ama nimekuletea wewe mfuatiliaji wetu pendwa kabisa wa Africa TV ni hichi ambacho Mama Dangote amekionyesha, ama upendo wa ajabu ama upendo wa agape ambao Mama Dangote ameuonyesha kwa Zuhura Zuchu. Hii leo bana, Mama Dangote alikuwa ana session ya kupika. Alikuwa anapika chakula ambacho ni kitamu na chakula ambacho ni kizuri sana kwa watu wengi, hususan kwenye masherehe watu wengi wanapenda. Yani hapa nikizungumzia pilau fulani hivi la nyama bila kusahau viazi fulani hivi. Kiukweli Mama Dangote hii leo ameonekana akiwa na Zuhura Zuchu wakiwa wanatoa kitu. Kiukweli ni kitu ambacho ni kikubwa sana, na tumeona pia haikuishia tu hapo, bali ni caption ambayo Mama Dangote ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ikimuhusu Zuchu. Kiukweli amesema kwamba nipo na mwanafunzi wangu namfundisha jinsi ya kupika pilau, jinsi ya kumpikia mume wake. Yani hapa nikimzungumzia Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine. Kiukweli ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Watu wengi sana walikuwa wanahofu kwamba Mama Dangote pamoja na Zuhura Zuchu hawana mahusiano mazuri. Kiukweli hii leo kupitia video hii ambayo unaiona kwenye macho yako, kiukweli ni kitu ambacho ni kikubwa sana kama vile ambavyo Mama Dangote ameamua ku take time na kuamua kumfundisha Zuhura Zuchu. Na mwanamke siku zote ukamiliki pasipo kujua kupika. Kiukweli wanawake wanasifiwa sana kwa kujua kupika. Shout out kwa yote ambaye anaendelea kufuatilia vipindi vyetu kutoka hapa Africa TV. Usisahau tu kubonyeza maneno mekundu na subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Thank for your time. Big up yourself Monday.